Karibu tena katika mfululizo wa mafunzo ya lugha ya Kiingereza. Hii ikiwa ni sehemu ya 21 na somo lililoko ubaoni ni msamiati mpya au new vocabulary. Ndiyo, ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii, basi elekea chini ya video yako hapo chini na bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kubonyeza ile alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na darasa hili la Kiingereza kupitia chaneli hii. Vile vile kulia kabisa mwa video yako kuna kamshale kameelekea chini. Fungua hako kamshale. Basi kwenye maelezo au kwenye description pale utakutana na kozi mbalimbali ambazo tayari zimekwisha kufundishwa, zikiwepo zile ambazo za wale wanaanza kabisa, nyakati, viunganishi na nyinginezo nyingi. Hivyo utachagua ni wapi ambapo mwenyewe unaweza kuanzia kusoma. Na ukiwa unaendelea kufanya hayo yote, basi nikupeleke moja kwa moja darasani kwenye somo la leo. Abstention, kuto kupiga kura. Abstention, kuto kupiga kura. Ndiyo, tunaposema kuto kupiga kura ni kitendo cha mtu au watu kuto kuwachagua wagombea au waliopendekezwa kugombea nafasi fulani fulani katika maeneo fulani. Inawezekana yakawa ni maeneo ya kitaasisi, maeneo ya kitaifa, maeneo ya kimkoa au maeneo ya kimtaa na kadhalika. Sasa watu hao au mtu huyo anashindwa kumchagua mgombea ikiwa na yeye alikuwa kwenye idadi au hesabu ya watu waliotakiwa kupiga kura. Na kitendo hicho ndio tunasema kwamba kuto kupiga kura, yani abstention. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, a one vote abstention let him down. Kuto kupigwa kura moja kumemuangusha. A one vote abstention let him down. Kuto kupigwa kura moja kumemuangusha. Tungo ya pili, the outcomes caused by abstention. Matokeo yalisababishwa na kuto kupigwa kura. The outcomes caused by abstention. Matokeo yalisababishwa na kuto kupigwa kura. Tungo ya tatu, we must avoid abstention. Tunatakiwa kuepuka kuto kupiga kura. We must avoid abstention. Tunatakiwa kuepuka kuto kupiga kura. Tungo ya nne, they are fearing voters abstention. Wanahofia wapiga kura kuto kupiga kura. They are fearing voters abstention. Wanahofia wapiga kura kuto kupiga kura. Abstinence, uzuiaji. Abstinence, uzuiaji. Ndiyo, tunaposema uzuiaji kwa maana ya abstinence, hii ina maana kwamba ni kitendo cha mtu au watu kukataliwa au kuambiwa waache kutumia vitu fulani. Kwa mfano, inaweza ikawa ni pombe, Inaweza ikawa ni zinaa, inaweza ikawa ni chochote kile mtu anazuiwa au anakataliwa au anaambiwa asikitumie. Lakini ikiwa ni mara nyingi kwa sababu za kiafya au kutokana na sheria au kanuni za kidini, yani hali ya afya yako au kanuni za dini yako unayoamini, unakuta ndio inakuzuia au inakukataza au inakukatalia kutumia vitu hivyo kama ambavyo nimeeleza hapo. Hiyo ndio tunasema abstinence. Unazuiwa kwa sababu za kiafya au sababu za kidini kuto kutumia vitu fulani kama vile pombe nilivyoeleza, sigara pamoja na vitu vingine. Tuangalie tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza, total abstinence from alcohol, kuzuiliwa kabisa kunywa pombe. Total abstinence from alcohol, kuzuiliwa kabisa kunywa pombe. Tungo ya pili, she has given 6 months of abstinence, amepewa miezi 6 ya zuio. She has given 6 months of abstinence, amepewa miezi 6 ya zuio. Tungo ya tatu, the challenge is abstinence from smoking, changamoto ni zuio la kuvuta sigara. The challenge is abstinence from smoking, changamoto ni zuio la kuvuta sigara. Tungo ya nne, the abstinence from eating foods made of sugar, zuio la kula vyakula vya sukari. The abstinence from eating foods made of sugar, zuio la kula vyakula vya sukari. Abstract, dhahania au akuwazika tu. Abstract, dhahania au akuwazika tu. Ndiyo tunaposema dhahania au akuwazika tu, ni hali ile ya mambo au vitu ambavyo kwa ujumla viko katika hali ya mawazo, fikra za moyoni au mawazo ya kichwani zaidi kuliko katika hali ya vitu halisi au matukio yanayoweza kuonekana kwa macho au kushikika. Hiyo ndio tunasema dhahania au akuwazika tu. Yani ni kitu dhahania au mambo au jambo ambalo linawazika tu. Hiyo ndio maana ya kwanza ya abstract. Hebu tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, abstract principles such as justice, kanuni za kuwazika tu kama vile haki. Abstract principles such as justice, kanuni za kuwazika tu kama vile haki. Tungo ya pili, a question of some abstract concept, swali lenye mawazo ya kuwazika tu. A question of some abstract concept, swali lenye mawazo ya kuwazika tu. Tungo ya tatu, abstract nouns, majina ya dhahania au ya kuwazika tu. Abstract nouns, majina ya dhahania au ya kuwazika tu.
Tungo ya nne, your ideas are some abstract. Mawazo yako ni ya kufikirika tu. Your ideas are some abstract. Mawazo yako ni ya kufikirika tu. Abstract, ufupisho au muhtasari. Abstract, ufupisho au muhtasari. Ndiyo, tunaposema ufupisho au muhtasari, ni ile hali ya kifungu cha maneno au taarifa fulani au hotuba inapokuwa katika sehemu fupi za maandishi ambazo mara nyingi huwa zinakuwa zimebeba yale mawazo ya muhimu au zile tunasema pointi za muhimu. Huo ndio tunasema ufupisho au muhtasari. Huenda ikawa ni hotuba nzima au kikawa kitabu chote, lakini hakichukuliwi chote isipokuwa yanachukuliwa yale mawazo yake, pointi za muhimu za mawazo yale ya muhimu yaliyoko ndani yake. Ndiyo huo tunasema ufupisho au muhtasari. Hii ni maana ya pili ya hili neno abstract au msamiati huu abstract. Tuangalie tungo hapa chini. Tungo ya kwanza, we need the abstract of a book. Tunahitaji muhtasari wa kitabu. We need the abstract of a book. Tunahitaji muhtasari wa kitabu. Tungo ya pili, I want to prepare the abstract of it. Nataka kuandaa muhtasari wake. I want to prepare the abstract of it. Nataka kuandaa muhtasari wake. Tungo ya tatu, they provided the abstract of speech. Walitoa muhtasari wa hotuba. They provided the abstract of speech. Walitoa muhtasari wa hotuba. Tungo ya nne, we don't need the abstract, they said. Hatutaki muhtasari, walisema. We don't need the abstract, they said. Hatutaki muhtasari, walisema. Ndiyo, kama bado hujajiunga na darasa hili kupitia channel hii, basi elekea chini ya video yako hapo na ubonyeze maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele na ukimalizia kugonga ile alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo, utakuwa moja kwa moja umejiunga na darasa hili kupitia channel hii. Nikutakie usomaji mwema, tukutane darasa lijalo.